Baada ya kitalu C cha uchimbaji wa madini ya Tanzanite kilichopo wilayani Simanjiro mkoani Manyara kupata mwekezaji mzawa kutoka kampuni ya Franone Limited, huku serikali ikiwa inamiliki asilimia 16. Mgodi huo ambao ulitakiwa uanze uzalishaji miezi 18, hatimaye ndani ya miezi 6 umeanza uzalishaji na kuajiri watu zaidi ya 300. Waziri wa Madini Doto Biteko amempongeza jinsi mwekezaji huyo Onesmo Mbise alivyowasaidia kina mama kwa kuwapatia mchanga ambao unawasaidia kupata riziki.
Tumepata mwekezaji anaitwa Franone. Alituambia na kwenye mkataba wake na serikali kwamba ataanza uzalishaji miezi 18 baada ya kupewa leseni. Mwema huyu amepambana, ndani ya miezi 6 ameanza uzalishaji. Mgodi huu ulikuwa umechakaa, ameweka uwekezaji mkubwa, amekarabati, ameajiri watu 328. Watu hao hawakuwa na kazi wakati uliopita. Kwa muda mfupi huu ambapo sisi tunaamini kwenye wizara, tunaamini bado yuko kwenye ujenzi wa miundombinu, ameshafanya uzalishaji, ameshapata kilo kadhaa na zote zimepelekwa kwenye masoko na fedha tumekusanya kama serikali. Ameajiri watu, tunakusanya kodi kwenye ajira ya watu hao na tunakusanya kodi kwenye madini. Ni Mtanzania ambaye ametupa heshima wa Tanzania. Tumekwenda pale, tumemkuta mama mmoja ameongea jambo moja limeniuma sana. Alikuwa anamwambia Mheshimiwa Sendeka. Mama yule akasema, mngeleta mgeni, mimi sijui Kizungu, nisingeajiriwa hapa. Lakini mwambie Mama Samia ametuletea Mtanzania mwenzetu, hata Kimasai tunazungumza, anatuajiri, lakini na mshahara anatulipa tena bila kuchelewa, na kazi tunazozifanya tunafanya kwa stara. Sasa ni kawaida yetu sisi Waswahili, tunaamini ili mtu awe mwekezaji ni lazima asiwe mweusi, awe mgeni kutoka mbali. Huyu bwana ameleta heshima kwenye sekta hii ya Tanzanite na sisi kama serikali tutamuunga mkono. Sasa Mheshimiwa mbunge ameeleza barabara ya kutoka ukutani kuja humu ndani ni mbovu. Mjue kwenye mgodi huu serikali ina hisa asilimia 16. Yaani Franone hayuko peke yake, serikali imo na yenyewe inamiliki asilimia ngapi? 16. Sasa kwa sababu sisi ni wabia na kwa sababu yeye ni mwekezaji, ninamwelekeza yeye na Mheshimiwa mkuu wa wilaya TARURA wakae na mwekezaji, hii barabara ya kutoka ukutani kuja kwenye mgodi mwezi ujao ianze kujengwa mara moja ili watu wapite mahali pazuri. Unaona jamani, kazi ya maji tunaendelea nayo na mkuu wa wilaya ameibeba. Kama maji yako nje ya ukuta na humu watu wamo wengi, ni lazima tuwasogezee huduma ya maji, watu wapate huduma ya maji. Sasa watu wanaoingia hapa asubuhi na jioni wanaondoka ni kati ya watu 2000 mpaka 3000 kwa siku. Ni zaidi. Mtu mwingine ameniambia kuna siku wanafika 5000. Hawa watu ni wengi sana. Huwezi kujua wana changamoto gani. Mwingine ametoka nyumbani anaumwa tumbo. Kutoka humu ndani aende hospitali ni mbali. Lazima tuanze kufikiri kutafuta zahanati ndogo watu wapate huduma humu ndani kabla ya kwenda nje. Sasa la mwisho ambalo nataka niwaeleze, utaratibu wa kufanya biashara ya madini humu ndani ya ukuta ni utaratibu huru. Narudia, biashara ndani ya ukuta ni biashara huru. Una jiwe lako muuzie fulani, asitokee mtu kukusumbua. Una jiwe lako unataka kumuuzia mtu fulani, muuzie mtu asikusumbue. Ila mtu yoyote anayenunua jiwe akifika pale ukutani lazima tujue hiyo hesabu. Jiwe linalotoka ndani ya ukuta kwenda nje ni lazima lihesabiwe, lijulikane thamani yake, linakwenda kwa afande yupo, wewe ni mtoroshaji tunakukamata. Lakini kwa kweli wanawake ni waaminifu. Serikali hii itawaunga mkono na maeneo mengine yapo, tutayatafuta tuwapatie. Na Franone, utaratibu huu uliouweka umenifurahisha sana. Watu waje hapa waokote wanachopata, waendelee kuwaletea. Na tumekubaliana na yeye kadri production inavyoendelea, kuna mawe mengine tutaanzisha kamnada kandani, Mabroka wanaenda wananunua, wapate vimawe vizuri wauze, wapate hela kidogo kutoka kwenye mgodi wa Franone. Angekuwa mgeni haya maneno tusingemwambia. Angetuambia sheria ni hii, madini ni ya kwangu, msinipangie. Lakini kwa sababu ni Mswahili mwenzetu, anajua hali zetu, watu wote tunataka tupambane na njaa na umaskini, anatuunga mkono.
Kuomba kabisa, kwa sababu tuna imani kubwa sana na wewe. Tena tunamshukuru Mungu. Mungu ana makusudi na One. Na tunazidi kukuombea kwa Mungu. Hii kampuni usiiachie. Lakini One, tunakuomba utakapopata nafasi za ajira usiwasahau wamama. Kwa sababu wamama wanateseka sana pamoja na vijana. Mungu akubariki. Viongozi wote waliokuja mahali hapa kututembelea tunawashukuru sana. Mungu awabariki. Lakini na lingine, kwenye hizi migodi zote hawatoi udongo kwa wakina mama, na wakina mama hatuna pengine pa kwenda wala hatuwezi kwenda chini, tunasubiria udongo upande ili na sisi tupate chakula cha watoto. Nione tu ndo ameamua ndo anaowajali wakina mama. Sasa hivi tukiingia geti la Magufuli tunaangalia gari aone kama bado haijapanda, alafu tunaingia tunapanda kabla yeye hajaja. Na One hajawahi kutushusha, anatupandisha mpaka pale tunashuka, alafu anaingia kampuni yake. Jamani, tunaomba serikali yetu utuangalie kabisa, maana na sisi tunamuunga mkono mama yetu Samia pamoja na viongozi wote walioko chini yake. Tunaombeni kabisa migodi zote, Mheshimiwa, tunaomba useme neno moja ili tupate udongo kupitia migodi zote zilizoko ndani ya huu ukuta. Asanteni.
Mheshimiwa Waziri, tulivyoingia hapa kwa mara ya kwanza tulipata shida kidogo, kwa sababu hawa mama na vijana walikuwa wanakuja wanahangaika, wanafanya kwa kuvamia, walikuwa tunafukuzana nao. Lakini mwisho nikakaa na wenzangu nikawaambia sasa lazima sisi tuwawekee utaratibu mzuri. Na nikawaita baadhi ya wamama niliwafuata mwenyewe huko vichakani, maana walikuwa wanakimbia wengine mpaka wanaumia miguu, wanavunjika. Basi mwisho tukakubaliana nao vijana wamama kwamba tutawapa udongo, na tukaenda ofisi ya RMO tukawajulisha ile swala. Kweli tume walipokea positive sana, wakatupa ushirikiano, wakawaita hao wamama wakaja wakakaa nao na vijana wakakubaliana, wakaunda vikundi. Kwa hiyo sisi ikawa kazi yetu ni kuwaletea udongo, wanagawana kwa vikundi wasigombane. Na imekuwa sasa ni karibia mwezi wa 4 wa 5 wanafanya kwa amani. Mimi ninachoweza kuwaahidi, udongo unavyotoka unatoka chini. Ndio sababu hapa mmepata gari 4 kwa siku. Bado tukiongeza shafti nyingine udongo utakapozidi kuongezeka na nyie mtapata. Lakini sasa hivi kilichopo kidogo mgawane kidogo kidogo. Wakati utafika pia mtapata. Basi mimi nadhani tuendelee kuombeana, kazi iwe nzuri na Mungu awabariki, mfanye kazi zenu kwa amani.